Wagwan wadau, this is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita trime nami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano. Ba, sando mademuda ndia matatu.
Wagwan wadau,
Wagwan.
Wagwan, gwan, gwan,
Wagwan.
mafans bado mpo.
gwan. Mafans bado tupo, tupo, tupo.
Wewe venye unabonga bonga hivi,
Unataka kuimba hivyo?
Nipe ngoma ingine ni chape, chape.
noti lingine iko huko majuu.
Hey.
Kwa nini?
Majuu ni wapi bwana? Wewe pia mtu mkubwa utasema majuu.
Wako specify wapi, but ni overseas huko hivyo. Wako specify country. Kwa hiyo hoteli unachajiwa bitching fee. Kama unapiga piga mdomo kama yenye umetupigia hapa sahi, unalipishwa hapo kwa receipt. Ama ukiongea tena unaongelesha ongelesha hapo waitress upuzi upuzi, unabonga bonga tu.
Bonga sana. Oh, mara nyanya sijui zinaonekana sijui nini nini wewe.
Ujue oh, ni pia kama ya ule wewe unakuja hapo na hujui kitu yako unataka, unawekewa hapo bitching fee.
I said well done, mbona naona bado damu kwa steak.
Bitching fee.
Hii ina work tu, lakini kwa mwenye anakula, si ati kwa waiter.
Mdomo mdomo.
Waiter anaweza beach pia yeye.
Waiter hapo najua sheria zetu.
Kama waiter ndo
Huku mawita wetu wa bichingi wako trained.
But wa huku kwetu wanafaa kuwekewa, inafaa kuwekwa both sides. Pia waiter ama waitress akibeach pia analipishwa. Juu kuna waiter mwingine hapo alikuwa na kiereere, tulienda base fulani hivi kuenjoy tu muda wetu kidogo kama vijana bado ngangari. Huyu jamaa
Vidalanganga risadi wa gani?
strong young man.
Ya video.
Yeah.
Eh?
Tukafika hiyo base, huyo waitress alikuwa na mambo mingi, anataka kutu advice hadi kuhusu life na sisi tumeenda kulewa. Anakuambia unajua hii kitu mnafanyanga unaweza ifanya different way, lakini ningekuletea wewe kwanza unataka ugali na kuku, si ndio? Wewe nikuletee
Mpaka unaweza mambo ndaka pilau asuggest unaka uko njaa, ungekula ugali.
ungekula ugali.
Ungepiga ugali. Kuna na mbuzi, pork.
Alikuwa Yeye nadhani ni customer service, kumbe ashabu.
Juu kama kuna waiter fulani wa pale hivyo Roysa.
Hizi unaenda kula mtaa yangu.
Saa zingine najipata humo.
Toka Roysambu, toka Roysambu.
Sometimes. Kwa nini sasa?
Uliza Dan.
Mbona nitoke Roysa dan?
Wewe toka. Wewe kwanza sikia tu kitu tumekuambia. Ukishatoka ukuje tukuambie.
Nitoke ndo
Roysambu ni mbaya.
Toka Roysambu.
na niwestia time.
Niko serious. Haya.
Nakumbuka kwa hiyo hoteli man, kuna siku tulienda tukapata ni kama waiter alikuwa amezomewa kidogo hiyo siku. Nikaa kuna kitu yako amefanya. Jua alikuwa na attitude, kuna nini? Ugali na nini? Ameshatana, ameshaangalia huko. Unakumbuka huyo waiter? Nikafeel venye hizo job kama hizo zinahitaji mtu tu ako na roho safi. As in usikuwe waiter na roho mbaya.
Roho safi? Fanya tu kazi yako bana, hakuna cha roho safi na nalipa.
Kuwa tu
Hiyo kitu ndio umeharibu nayo cab driver.
as in roho safi ni ndo the only
Hakuna cha kila mtu afanye tu kazi yake. Hii mambo eti wewe daktari unachoa mama wanapiga nduru huko kwa corridor badala uwazalishe wanalialia. Fanya kazi yako.
Okay, shida, okay. Dan, shida iko wapi?
Shida ni hii, watu wafanye kazi yao, alafu jamaa anasema eti mtu akuwe na roho safi kwa kazi. Mbona na unalipwa?
Unajua kufanya kazi yake pia tuseme ni kukuletea food, si ndio? Tuseme mwambie niletee pilau. Alafu of course ataenda alete pilau, but ukimwangalia anaka azimba unakomejamia tuwezi iweka na kufanya kazi yako. Juu kufanya kazi yako ikiwa tu hivyo peke yake inafaa kuwa na a touch of roho safi. Isikuwe tu ati kufanya tu kazi yako.
Endelea tu kuongea na roho yako safi hapo.
Fanya kazi yako yenye unafaa ufanye.
Hilo safi umepeleka kila pahali, unataka kuharibu nayo kazi. Kazi haifanywi hivyo.
Inafanywa aje na kukasirikia mtu?
Hapana, wewe fanya tu kazi yako.
Aja nani kwa mmekasirikia?
Umenuna nini? Mi najua na amekasirisha.
Sura yangu kwa tu hivi. Mimi kwa tu hivi.
Awe enda fanya kazi nyingine. Hii ni ya bouncer. Wewe enda uangalie tickets.
Nafukwe.
Si hiyo ndio itaki mtu kusmile smile. Una smile na ni ticketing. Chukua utoke bwana. Kuna kazi nyingine ukifanya kuwa tu jovial, kuwa happy, una serve watu.
Unajua wewe una underestimate hiyo kitu Trevor.
Sasa ukiongea na mimi usinishike-shike, niongeleshe tu.
Sawa hizo.
Haya.
Unachafua mtu roho tena hataki kula. Waitress, umenuna.
Mtu anaweza chafuliwa roho akatae kula.
Umenichafua.
Okay.
Tulieni. Msi exaggerate juu ni story.
Bado sijabonga lakini. Msini include.
Tulikuwa na yeye.
Roho tutachafuka tu lakini
Uweza mtu anaweza chafuka roho ache kula. Huyu nani huyu kwani?
Umenichafua.
Huyu nani wewe?
Umenitoa hata roho.
Wewe unaweza nakuuliza.
unanijudge wewe, unaniuliza hivyo. Kwani
Wewe unaweza chafuka tu roho ukate kula Monty.
Ai, Monty wewe huwezi.
Monty.
ai.
Monty unaweza
Monty wewe roho yako inaweza chafuka?
Nini wewe?
ukate tu kukula Monty. Useme sitaki nimechafuka roho. Hebu sikia tu swali.
Kidogo kidogo lakini karibu mnishike juu lakini yezi nichafua hivyo.
Ndio.
Inanichafua ile mpaka nisukume lakini sawa.
Ah, wewe huwezi sukuma.
Usukume, wacha kuongeza vitu utafanya.
Unaweza sukuma wewe?
Usukume nini?
Ah ah.
Chakula mbali kidogo.
Mm.
Sasa kila kitu tu ni negative.
Sasa Dante unaweza kosa kula tujue mtu amekuchafua roho. Huyu ni mama huyu. Na nakuacha kunishika pia wewe.
Si mimi ni mbaba.
Na unibo tu ati kama wale watu wenye anakuserve chakula na anagombana, kule hizo vitu zako hapo ukigombana.
Lakini hiyo kitu unajua Dan ni surprise lakini tushaishi na Dan time fulani Dan ana feel tu ajisikii kudishi, unanipata? As in tumeka tu portion mzuri, portion yako wewe yako huko fiti, huko fiti, mimi niko poa. Napiga yangu nimemaliza, but Dan yake alipiga piga tena aka legea hapo hivyo. Sasa mimi nikaona I see sasa hii baadaye baki hapa iko tuko sani si acha tu clear. Dan manze anateta baadaye ati akibakisha chakula mimi udishi.
Na si ndio, mbona unadishi si food yako?
Hiyo nini? Masaa ya kule ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 1.
Hiyo time tulipokuwa tunafaa tukule hiyo time Dan.
Hakuna, mi yangu nimeweka ndakula baadaye. Mbona unaguza? Mi sina njaa saa hii.
Niko serious, huyu jamaa alikuwa ananijamia, ananiambia hadi ati ai hata mtu hawezi acha chakula. Nini unaacha chakula hapa inafaa nini?
Sina kula. Hii yako ni tamaa.
Usiniangalie hivyo. Usiniangalie hivyo. Hii ni kitu hata unaweza fanya.
Uko na tamaa.
Wewe kwanza ufai kuwa ati uko hauko side yangu.
Hii ni wizi, unatetea, unataka watu wa kusupport.
Huyu jamaa anajam tu. As in. Sasa iko ifanya nini? Alafu unajua kama uliacha once alafu siku moja ikaharibika, next time bana nisione umeacha hapo chakula. I'm clearing and forwarding.
Mimi nakusikia.
Okay. Hivyo ndio utaita kukula chakula ya mtu.
Mimi nakusikia.
Clearing and forwarding.
Hiyo kitu
Yo.
Okay.
Lakini hata mimi niko on.
Niko on fire.
Nimejisikia fiti na kuja naimba mnanitukana. Hivi ndio new wa talent. Niko sure kuna vijana wengi mnasikia wanaimba, mjai waambie wanajua kuimba. Lakini siku wataanza kutoa mangoma, mnaanza ku criticize.
Hapana, saa ingine na tunaona tu unaimba ujinga. Unaona kama kuna time si talent, hata wewe unajua Trevor si talent.
Juu sasa
Hii umejichocha tu ukaenda studio, but una talent. Tuseme kama ule msee mwenye anasemanga anatembeanga kama gorilla. Unajua hiyo kitu yeye anajembeanga ni deadly sana kwa kichwa yake.
Anakuwa kwa Nigeria.
I think nishaona video. Shaiona.
Ameunga hivi sasa ati walking style ile ya gorilla.
Mpaka kwa comments mtu anamwambia do it with your uncle, do it with your mom, mpaka anaenda na do it, si ndio?
Na anapiga.
Juzi si alifanya with mom. My mom has tried to stop me to walk like a gorilla, but it has not happened.
Alipatanga hadi boy wake mwenye anaweza jaribu kutembea kaa yeye. Wakaanza kupiga hadi wanauliza who does it best, unaget vitu kaa hizo.
But unajua talent yake.
As in, ni kama talent yake sasa.
Yeah.
Aje. Unajua jamaa wakiita watu wakiika Got Talent pia atapanga tu line na apewe hadi tiketi yake.
Na unajua na printing namba ya mtu kuwekwa hapa kwa kifua. Imagine tumewaste namba 2 juu ulisema mwingine analia kama mtoto na wewe sasa wa gorilla.
Nini unanipoint hivyo Dan?
Ati talent yako ni kulia kama mtoto.
Unanipasha.
Sasa hiyo ni talent gani mwana?
Hiyo ni talent ama unakumbuka juu kila mtu ashai kwa mtoto.
Unajua kila mtu ashaikuwa mtoto.
But unajua hapo hufai kubonga.
So
Juu msee anaweza lia kifaranga. Aje hata wewe ona kama sasa nakwambia watu. Unaona hadi sasa nakwambia.
But si talent.
but si talent, sijasema ni talent.
Ni kitu unaweza do.
Ni kuishi tu na vifaranga alafu unasikia mnalia.
Umse as in kwa sisi wote huyu jamaa analia kifaranga aje sasa.
Kijana wa Busia huyo. Umecheki?
Sasa nafaa kulia kama mwewe.
Lia ka kitu kingine tu.
Alafu nani alikaa kifaranga kati ya nyinyi wawili?
Hata Dan unaka kujua.
Sijui.
Unaona, shida ni hiyo skill ndio ya Dan.
Umeni overrate. Ama size ya mwili yake?
As in kufit.
Okay.
Mimi nakaa kujua vitu crazy, si ndio? Si vitu kaa hizo, si ndio?
Kama ndovu.
Nafaa kujua ma IT vitu. Na kuget, mimi na get for umeniweka, na get.
Kaenda
Sawa.
Na get.
Sawa.
So unaweza lia kama nini?
kama macho ready, unajua macho ready?
Ukishasikia swali yangu utanijibu tu.
Sasa nilie tu ama sinataka nikuulize at least kama unajua.
Sijui.
Hiyo ni nini?
Ni ile ni douche. Jessica inaliega.
Dusha.
Ah.
Umesema dushi inaliaje Monty?
Kuna hii douche fulani inakaa kama dove.
Nambari ya simu ni 0203. Tuambie hii sauti ni ya mnyama gani? Tupatie hiyo sauti tena.
Amjui hizo dove.
Tupatie sauti.
Tupatie sauti tena. So unajua
Amni
unajua hiyo kitu umesema, hiyo kitu inalia hivyo.
Unaona sasa mimi kitu
Sawa.
inafuraga hapa kidogo ikifanya hivi.
inanikasirisha, unapata msee ati ako na kitu kama hii, ati anaenda kusimama ati pia ako na talent. Unaona?
Akona interview kwa TV, check huyu jamaa.
Hiyo ndio kitu inanikasirisha. Na amepanga line, ameenda mimi niko na leo talent show, nimekuja na talent yangu. Mwingine huyu jamaa sasa anasema ati anakuja tena zalia kama mtoto. Monty, hizo ni nini? Nani akulia akiwa mtoto? Wewe unakumbuka unasema uko na talent. Huyo wa gorilla. Na mna support mpaka mna comment. Nyinyi watu mna comment ndo ndapiga.
Nyinyi ndio mnaharibu. Juu msi yako na comment kama 710,000 hivi.
But
Imagine kuna watu 710,000 wanaamini kutembea kama gorilla ni talent. Tunaenda wapi as a country?
Sasa gorilla sasa ifanye
ama ni kumimic kitu ni crazy, labda inafaa kuwe counted kama talent. Wewe unaweza mimic vitu.
Hiyo ni skill tu.
hiyo unafaa kutumia kwa life yako tu.
Sasa skill
Wewe ni ule msee unakuwa na vibe, unacheki.
Bambisha nao vijana.
Juu
Na pita pita nalia tu kama ngoko.
niko sure buda yako pia kuna kitu fulani anapiganga hivi akibambisha story.
Yeah.
Lakini si ati ndio talent yake. Kuna kitu tu fulani anafanyanga
Manephew wako akitembea ni kama mimi nikuja kuvisit Troy nampatia picha yeye anza kulia kama macho ready.
kuchekesha watoto.
Nafurahisha furahisha.
But hiyo kitu nilinotice ni ukweli, wase wanaweza kuchocha. Kama kuna msee fulani alishinda akiniambia ati ako na best yake fulani anakuaga na Wines and Spirits, ati anakuaga na kabase fulani, ati watu wakipiga piga tu hapo mapombe, ati anawachekesha mpaka anamwambia ati enda try try kama Churchill nini, hadi ananipigia hii story sasa. Sasa imagine venye anamuona hivyo, alafu upate maybe ni vitu nyi ulewa labda tu hiyo kulewa tu pamoja.
Hiyo vibe tu.
Tuko tu happy tunacheka cheka tu.
O jamaa, yes mfani ni chupa ndo zilikuwa fani.
Kuna base fulani Trevor alikuwa anaendanga kutibiwa. Huo msadi alikuwa na kitabu yuko na jokes.
Bro.
Ameandika jokes kwa kitabu.
Bro, who said doctors can't be comedians?
Who?
Who said the fuck?
Dr. Kingori.
Eh?
Azi, hii ilikuwa tu ile ya kuongeza kwa story ya kupanda.
Ah, umebonga bonga lakini umebonga bonga.
Hii ni ya kupiga tukisonga.
Huyu jamaa ni dokie, niko hapa ananitibutibu, lakini unajua anakumbuka kuna vile mimi kwa nimetry usanii kidogo. Sasa kuna vile watu a few people wananijua huku nje. Sasa kwa hapo za leo shida ni akishaandika shida alafu anasema nilicheck ile show yenu nafuatilianga, like by the way, you know I also write jokes. Nauzianga hata watu jokes. Anaandika jokes unabuy. Wewe ukienda show sana nasema juu mimi ndio msanii, mimi ni buy jokes niende ni shine nazo.
Yeah.
Ye hataki limelight.
Ah ah.
Mimi unajua hata mimi
Mimi nakwaga writer.
Mimi ni writer. Ni umewapata ndio hao.
Mimi ni writer tu.
Mimi ni writer.
akafungua ka drawer fulani hapo hapo tu hospitali, si ati hii inatembea where you go, hii niko nayo.
Nini
Kafungua ka drawer fulani huko akatoa ka notebook ka kitambo kitambo, inikaa amekuwa akiandika andika jokes.
Ameandika for long.
Kafungua ndani akanisomea mbili.
Hakukupea usome utaiba.
Bro, unaweza cram jokes zangu.
Ulicheka?
Alikusomea
Nataka ntibu Dan, nataka ntibu. Nisipocheka jamaa si atanidunga shindano ingine yenye haifai ndugu yangu.
So ulijifanya tu umecheka.
Nilicheka ilibidi. Alisoma jokes fulani mbili hapo za kishenzi.
Sasa usikii huyo msee anaweza chelewa kukudi nini?
ilikuwa gani alisoma?
Kudinya.
Wewe naye anaweza. Alichelewa. Msee anaweza chelewa kukutibu
Huyu jamaa alikuwa anasema tibu akaliedinywa.
juu alienda huko nyuma.
Malaya ni malaya tu.
Lakini
Alienda huko nyuma kuandika joke akachelewa kuja kudunga sindano juu kuna yenye ilikuja saa hiyo saa hiyo. Unajua ukiwa creative.
Ukias joke itaenda. So, anakupea shindano yako, shikilia tu hapo kidogo nakuja.
Joke ita kidogo tu, kidogo kidogo kidogo. Unaenda hapo nyuma.
tunaweza fanya kama anapika hivi, acha nizime tu kwanza gas hii itaenda.
Hii lazima niandike saa hii.
Lakini alikusomea kagani hujatuambia.
Ni ujinga, siwezi kumbuka, zilikuwa upuzi.
Ziko associated na hospitali ama ni open ended?
Ni general tu.
Okay.
But kuchochwa unaweza chochwa, mimi nimeona.
Unaweza. Hii kuna rafiki yangu tu alikuanga kwa band.
Asa umemdanganya tu anaimba bass. Ah, uongo, huo jamaa wako anaweza imba hiyo shit. But wamemwambia wewe unaweza.
Ni vile tu sa let everyone try. There is a chance for everyone.
Lakini environment pia saa ingine kama ni upuuzi tuitikie tu.
Nini?
Juu kama kuna msee fulani,
But labda na try sasa ndo ataiva, labda ata notice anafanya upuzi aive.
hujaiona msee ako na kamera anasema yeye ni photographer lakini picha zake zote zimechomeka. But achangi kamera yake.
Anaingia na hadi events. Zinampatia pass. Yeye ni photographer.
But picha zake zote.
But ni sad ukiona kama seme page ya mtu kaa huyo sasa amepost hizo picha zenye amesema, tuseme alikuwa Ruiru. Akasema Ruiru was lit. Alafu amepost hizo picha hapa alafu na cheki.
Ama ameweka after movie.
But iko tu hivyo tu imejaa light. Na unatoa kwa tu na page anapost tu daily tu.
Ni serious.
Hapo nalaumu marafiki.
Marafiki yako wanafaa kuambia ukweli. Mi sijui mbona mjai niambianga mi nakuanga mfani. Sielewangi.
Sawa.
Enyewe marafiki ndio shida.
Tunge encourage, tungekaa vibaya mbele ya watu. So ni vizuri tulikataa mapema.
Muniambie tu ukweli.
Juu mi tulikuwa tunaongea na Trevor, Trevor ananiambia hatuwezi find love kwa dating sites. Ati huko kila mtu ameenda kudinyana. Usidanganye tu uko hapa kufind love.
Wewe ulienda huko kufind love?
Mi nilienda huko kufind love. But yeye alikuwa mbio sana. Mi kwa hiyo step nilidhani tutaenda step by step, hatukukaa sana. Yeye akapata mimba. Sasa nikaona ni kama nilikimbiza mambo. Huyo dem tulikutana naye kwa hiyo dating site.
Ulimpea mimba?
Alipata yeye.
Alipata wapi bwana? Ona huyu jamaa. Kwani zinakuanga nje kwa njia?
Sijui ni mahali pata mimba mahali.
Hey, Dan.
Magarini.
Dan bwana, usiwahi tupima tena bwana. Never.
So as in umesema wewe ulienda kutafuta love.
Mimi nilienda kutafuta love.
Na unamwamini?
Juu mi nilikuwa zile za unajua saa ingine ukikutana na mtu juangi kama anataka hizi vitu. Una waste time ukijitetea. Wewe unajua mbona uko hapa? Hapa uko hapa kufanya nini? Juu mtu huandika hapo vitu unapenda, hobby zako, vitu kama hizo na describe hapo chini. So nikikuja mimi nasoma tu na cheki kama tunaingiana tuanze kuongea.
Dating apps zinakuwa tu za ngono. Uweze nako kutafuta mapenzi.
Juu nikikwambia
Alafu
Or rather huwezi pata mapenzi huko.
unaweza usikiwe hater.
but kuna watu wametestify walikutana kwa dating apps, sasa wamekuwa married like 15 years. Kuna watu wamepata for real.
Ni kama tu DM, ni venye sasa hii tuko specific.
DM medu nini?
As in, kama tu venye kama mtu ashai find love kwa DM ni same tu na dating sites.
Lakini unajua hata hii ya kuconnectiwa na rafiki yako bado ni kaa dating app. Juu pia ni networking.
Hiyo eti ni organize ndio hiyo.
Ile msana kwambianga, kuna kuzo wangu fulani anakuanga on, wewe kwanza unaweza mfurahisha. Alafu for real mnakutana na kuzo wake. Wewe unacheza namba yako unafurahisha.
But wanafaa kukupea kitu.
Mimi sasa ndio kama hiyo app mnafaa mniachie kitu.
Wanafaa tukupee kitu.
Mimi ndio hiyo app. Unajua kama ukienda
Watu ulipa kwa dating sites.
Kuna zenye unalipia ndio upate premium services kwanza, ndio pia ama dem wenye ni wako serious.
kudownload lakini kuna pesa hasa wanapata. Tunalipa. Sasa hiyo do hujapeleka huko nijenge tu.
Nipeleke hata lunch.
Nimekuconnect. Mbaya. Ama ile unaambiwanga, unaambia mdemu akam lakini akam na mabeshe zake. Anakam na mabeshe zake wenye wako on. Ai, wewe ni kama app bwana, huyo msichana mnafaa mnamtreasure.
Ama first date mnaenda wote.
Eh?
Kurudisha tu mkono. First date. Si mnaenda tu wote plus huo connector.
Nakuona.
Kuna
Uko na nia ingine, uko na
aim.
Unataka connector.
Munti ni makosa nikienda date na Mama Troy bila kuambia.
Wewe unajua Monty anakuanga emotional. Kitu kama hiyo ukifanya sitakuwa umemkosea sana. Usijaribu kufanya kitu kama hiyo aki.
Si tuseme
Hii najaribu kutetea Monty, hiyo ni nini?
for example venye wewe unapenda, venye anapenda mziki na mimi napenda mziki, si ndio?
Unataka kufanyia Monty.
Tuseme wewe upendi mziki hiyo design. So tukukue na base fulani leo atakuwa anacheza kuna kaband.
Mziki.
Live yard wanaguza mahali aniambia, ai si Friday twende tucheki live yard wakigodha. Sasa si tutoke tu hiyo base tufanye mambo yetu, lakini mimi sikushow. Si eti tuliongea kitu yote sexual, si eti tulikuwa tunakatiana, tulienda tu hiyo form.
Mimi sio, mbona jitetea already? Mimi hata
Haina kushow tu,
Tunaona.
sijasema hata kitu.
ni kujitoa tu kwanza. Unajua, acha nitoke tu kwanza, alafu
But niambie. Azi mbona huku niambia?
huh?
Tujibu.
Ilikuwa tu form yetu, ni aliniita.
Si hajasema ataharibu fomu yenyu. Niambie, mbona huku niambie?
Mbona huku ni show sasa?
Sikuwa nataka kuwa mtiaji.
Alafu we ni boy wangu, mbona uniambie?
Sasa umekuwa mtiaji.
So, nilienda tu, hakuna kitu by the way. Ilikuwa tu hiyo ngoma na tukakaa.
Mimi sijasema hata kuna kitu, wewe ni mtiaji.
Iko lakini.
Juu mbona
Juu mbona usemi?
Aliniita.
Lakini pia yeye mbona akuambie apart from best yako pia.
Mbona ya kukuambia?
Zote tu ziko na makosa. Side zote.
Lakini side yake ndio kuna mwenye aliinitiate hiyo date ndio makosa ndio yake.
Msupa anafaa kushow.
Juu huwezi kuwa unaenda anakuja na mimi date na hajakuambia.
Sipangu hata nafaa kikona tu kwa barabara na niambie tu niliona Dan. Hata kama ulimuona tu kwa mbali, niambie tu niliona Dan.
Yako ni ukoloni.
Aje.
A report kila kitu.
Niambie.
Ai.
Talk to me.
Niliona dad.
Lecture me.
Oh.
Ai.
Sawa.
Ai.
Juu nafeel hata wewe unaweza sema, so tuseme kama tuseme wewe sasa.
Yeye nini?
Sini tulia hata example ifike nini?
Ndo nataka kusikia hajasema, acha aseme. Yeye. Azidan.
Tuseme sawa Dan.
Unaona vile ni ngumu kusema, nitumie tu, sema tu Trevor.
No, unanipoteza umbwa.
Ulikuwa unakusema dawa na kwenda mdemu.
Tuseme Dan uko na mdem.
Unaona?
Yeah.
Alafu kazi na huyo dem mko tu kwa serious relationship. Serious?
Relationship na huyo dem mwenye ako na kazi.
Of kazi na huyo dem.
Mpenzi anapita pita tu na towel. Ai.
Mpenzi ako na heshima, akiona mgeni atavaa towel.
Yani
Wewe sijui unatembeleanga kina nani?
okay, ukisikia tu men, women, unafikiria tu.
Unaanza tu kuona vile mmoja wako uchi.
Unaona tu. Yani wewe hata kana shosho yako.
Alikufa.
Sasa unaharibu story.
Shosho wangu si alikufa.
Hakuna kwenda huko na kwenda huko na kifo
Unataka kuharibu story?
Siwezi kaa na yeye
yako.
Wewe ni umbwa matako.
alikufa. Shosho wangu alikufa manze.
Sasa mwenye haja dedi basi. Unaharibu story yetu. Juu unajua wewe unajijua.
Dan, lakini ni mbaya.
Azi.
Ukisikianga tu kuna nyumba na watu wawili wa opposite gender, unafeel tu wanafaa kuwa wako uchi wanafanya kitu, si ndio?
Azi zi zi zi.
Ukiwa mdogo babako alikuwa anakutumaga mbali hivi, unaenda tu for 1 week.
Kukaa hata kwa auntie.
Kwa auntie anakuambia kaa kaa tu kwa auntie kidogo tu.
Akajaenda sana lakini.
Nilikaa kwa auntie yangu for a while.
Mwenye alikunyima unga.
Ah, huyo ni mwingine.
Wewe alikunyima nini?
Huyo hakuninyima kitu.
Oh.
Sasa hii ilikuwa explain nini?
Hakuna.
Unajua kuna vile ulituacha hangi.
Umeuliza zile maswali za polisi za kipuzi.
Maliza tu concept yako. So kama alikuwa anaendanga kwa auntie,
Ni kujua tu kama walikutesa au uko sawa. Kujua tu. Usisikize Trevor.
Sasa hii ya kutumwa mbali inaingia naje na msichana na kijana pamoja?
Uliza tu. Unajua wewe vitu zako mingi zimeenda hiyo direction. Ukisikia tu yani tuko tu na yeye. But kwangu uingie. Mimi sitakujaji.
Sawa, nitaingia.
wangu usiingie.
As in sitakujaji nikikupata ndani. Ndani ya kwangu. Unanipata? As in ndani ya nyumba.
Sawa.
Uko sure unampata lakini
Mimi nampata.
Sisi tumepatana.
ungemwambia tu tena.
Ukiingia kwenyewe unafungua mlango.
Unaacha mlango wazi na una draw curtains.
Acha mlango wazi.
Na depend umeingia kwa wenyewe gani.
Nisikia si jamaa fulani ati alienda white, inaitwa white party.
Hiyo kitu kama hujaenda uijuangi.
Sijaienda.
Hata mimi siwezi kuitia.
Shaienda.
White party mimi nishaienda but sikuwa na nguo ya white. But niliambia hadi huyo msee.
Sasa wewe ndio kumbe ndio jamaa unasema.
Niliambia huyo msee, huyo mwenye aliniita hiyo gig, hadi nikamshow. Manze mimi sina nguo ya white. Akaniambia wewe come, nikamwambia mimi sitaki kwa wasee wenye wamekuja hii base bila nguo ya white. Aka insist, mimi nikaenda.
So wako pia si alikuwa hivyo na nguo ya ujinga kwa All White Party.
Alikuwa amevaa jezi ya Man U, alienda na jezi ya Man U.
Ile away ama home kit ya red.
Kidile la red.
Home kit.
Mkiti.
Home kit.
Pali red tu hakuna kitu.
Lakini hivyo mimi na feel umedharau sherehe yangu.
Ndio.
Juu kama kwanza kama nilikwambia kitambo As in si eti hiyo white party nilikwambia jana na ni leo. Nilikwambia kama 3 weeks ago. Aiwena
But 3 weeks kupata nguo ya white si rahisi bro. Na feel ni kidogo.
ina
Nipatie like a month.
depend unatafuta nini?
Luku ya white tu mzuri. Nipe muda.
2 months. 3.
3 ni mingi.
Jimmy hata sinaga long ya white.
Unaona?
Okay.
Short
Sina.
t-shirt.
Niko naye. Hey, ningekuwa sina ungeni hey.
Sasa atapiga t-shirt na box.
But hauna toja white hata moja?
Event ndio ishafika.
Sina.
Uko watoja white. Uko sure ni white ama cream? Unaona sasa hapa ni part nataka pia upewe month upitie colors.
Ni ya white. Niko na toja ya white.
Na short pia.
Na short ya white.
White kama hii.
Yes, white.
Hii si white.
Okay. Oh, imagine angesema ni white lakini. Sawa basi.
Ungeniambia tungekuchukua. White kama hii.
Mimi nafiliki tu siwezi survive na white. Hey.
Wewe ni mchafu, sio?
Ina shida zinakuwa kaa hizo. Hata mi last time nilidhani mtu ananiattack akiniambia hivyo, but nikaenda nikakaa chini nikaona enye yako ananiattack ni ukweli.
Labda
Uko na socks ya white?
mimi sina socks ya white.
Wewe ni mchafu.
Ningekutetea but ndakuwa mwongo.
Hazinadi socks bro.
Sasa juu sina inamaanisha mimi ni mchafu.
Unaweza vaa hata mara moja utupe.
Siwezi kuwa sisikii tu.
Usikii?
Kuvaa.
Socks ya white. Kuna kitu kama hiyo. Kuna vile mtu anaweza kosa kujisikia kuvaa socks ya white.
Hizo si vitu za kusikia.
Ndio nakwambia kunayo saa hizi. Kwani unisikii bwana?
Hiyo ni mpya.
Sawa.
Okay.
But sawa. Mimi nakuget. Mimi nakuget. Ni state tu utapita. Siku moja zitakuwa zinakubamba. You take time but mtu hufika.
Hapo umenisaidia.
Hata Trevor kuna watu alikuwa anaogopanga mingi. But hiyo time amekaa Nairobi siku hizi ameanza kuget familiar nazo. Niko proud of him.
Ni kulearn tu, unajua ni exposure.
Koinange alikuwa anapita mbio, siku hizi anapita anashukisha kioo anasalimia. Unaona? Pole pole.
Hiyo ilikuwa umeipangia.
Alichukua kitabu yule daktari wangu ya
Hii ilikuwa ndani?
inakaa kwa ilikuwa vitu kaa hizo. Ilikuwa vitu kaa kitu tu kama hiyo umepiga. Ni kama wewe angekuzia hiyo book. Angekuzia hiyo book. Fuck.
Sasa akikupea na kuambia venye utadeliver ama usome tu ujue venye
Delivery sasa wewe ndio creative. Wewe sikia joke. Joke iko aje?
ungenishow hiyo
Ama labda tu ni mkali msime mnyang'anya tu credit labda.
juu hata wewe pia unakuaga upeangi mtu flowers zake. Labda ni mdeadly, labda wewe uliua nyota. Alikwambia ameandikia kama nani?
Nikuuliza tu. Kuna mse mdeadly tusha agree tu ni mdeadly, mimi nikakataa.
Nikitaka kujua tu labda environment hukumpea chance.
Alafu nimekwambia unaona kitu kama hiyo Dana ametoka kusema hapa. Kitu karibu na hizo. Hiyo kitu ilikuwa deadly. Dana amesema.
Tie tu ndo imekuwa issue but ni deadly.
Haikuwa deal.
Sasa mimi nimekosea nini?
Na hujakosea.
Huo msee na feel ulimnyima chance, ni msee mnoma.
Unajua mimi ningekuwa mjinga juu mimi ningeenda kuzideliver.
Alikwambia wasi wengine ameandikia juu wase huko na history.
Alinitajia jamaa fulani huko Kisii, mwingine sijui wapi.
Okay. Kisii. Unaandikia msee yako Kisii?
Ni comedian wa Kisii.
Yes, haiwezi kuwa mkali.
Azin huko Kisii huyo jamaa aguziki.
But ameandikiwa Nairobi. Hiyo hata si joke watu wako watacheka.
Si sasa nina au. Ai.
But tushajaribu kuwachekesha, hawachekangi lakini.
Umeongea na experience.
Yangu ni hey bro.
Tushashika mic pale Kisii mimi na Trevor.
Walai.
Ai. Tumefanyanga vitu unatuonanga tu. Tumepiganga lakini.
Mbona sasa nilikuwa napiganga second coming. First coming nilipiganga nikiwa high school kwa fanya stand up comedy. Ulikuwa unajua kitu kama hiyo ilikuwa kwa nini za drama. Ulikuwa na
Nilikuwa najua.
Oh.
so ilikuwa wawili wawili. Huko Kisii ilikuwa ngumu baba. Regionals. Sasa nikapiganga second coming na Dana hapo hivyo yetu tu ya kujifurahisha.
Hey.
Second coming.
Yangu na Dana ya kujifurahisha hapo kushika mic tuone kama anaweza changamsha watu wawili watatu pale bro.
Kama mafans wako. Mambo yetu tu.
Mlichangamsha watu wawili watatu.
Wapi je, wapi wapi?
Wapi, wapi? Wapi?
Ilibidi tunachekana tu, tunaangaliana, Dan tukae ama unasemaje?
Mambo yetu tu.
Lakini mko na confidence.
But mse wao akikam.
Mlipiga
Ai, zetu zilikuwa deadly.
Bro, si mimi nakwambia hii ndio kitu tujafanya tu bro.
Nini?
Ai.
Najua ndio kuna info lakini wewe unajifeel.
Nimegrind.
Uski na wasee wao sasa walikuwa wanapanda wakilia tu wazee wazee, wasee wanaitikia.
Watu wao wakisi wakipiga.
Wana dedi. Kulikuwa na mnjama.
Jamaa anapiga tu kitu ya ocha lakini
Hiyo ni community.
Hey, hapana, nyinyi mafala tu. Usidanganyie community na mtu amesema ujinga.
sasa unajua Monty anafikiria tulikuwa tunalipwa.
Ai. Hii time unajua kwanza hakuna MC. Nani anaweza MC hapa? Nani ako na vibe hapa?
Aya, si ma comedian tukasimama.
Ai. Manze, kwani mmetusikia?
Bring the fucking mic, bro. What you say?
Wallahi mje niambie hii story.
Away from home.
Si tumepiganga.
Part 1.
Kwani nilianza kuwakosea mje niambie hii story.
Mambo yetu tu.
Kwa hizo siku kwa mfano ulikuwa na boss sasa kuna vile vitu zingine.
Ulikuwa umetoka Nakuru bado fresh.
Ulikuwa na ushamba fulani ya ujinga ungetuaibisha.
Unapiga bado za bondeni. Ah, tukakupea time.
Ungepiga kitu ya upuzi, wewe ungefaa tufukuzwe. Ili tulipewa time at least tu kwa mbaya. Unajua kuna ile yenye unaambia utoke.
Hawakutubu.
Amwezi
Imagine kama tu DJ umeanza tu kucheza alafu wasema wewe toka tu.
Hey, hey.
tu ni hold tu hapo cover tu for your boy tupige.
Azi. Zi.
Lakini tumejaribingi. Fuck. Najua nilikuwa nauliza watu street quiz. Zi wase upiga piga huku kwa ma street huku.
Sasa ushasema street quiz.
Nimepiga piga. Acha niambie Monty labda sijui.
Jamaa.
Nimepiga piganga lakini Monty.
Ilikuwa inaitwanga bonga mtaani.
Bas.
Unaona hii kitu mtu mkubwa sahii anafanya sahii. Niko sure kuna sahii msee mbigi anafanya YouTube hii kitu. Mimi nilikuwa naifanya hiyo 2017, 18.
17.
Hizi vitu za ujinga unaenda kwa street alafu unauliza msee unapata fala kaa wewe kwa street. Alafu unamuuliza ni aje bro?
Ni aje?
Situmie tu. Ni aje bro?
Sinatumia yako ama okay.
I'm here with, but saa hizo siku tulikuwa tunapiganga I'm here with. Siku hizi ni kaa imeelevate kidogo, hii generation mpya wana change change mavitu wakijoin. Si tulikuwa tu tunaanza ni aje Trevor Andrew, eh?
Monty.
Sasa alafu unampatia story ya uongo kama ulicheki jana kwa news vile Raila aliamua ati atakuwa anaenda kuishi State House kuanzia leo.
Nitumie gani?
Hebu guess jamaa anasema nini?
Alisema ashaisikia.
Oh, jamaa akasema ilinikasirisha sana.
Alisikiza kwa kameme.
Hadi namuuliza ulisikia news ya saa ngapi? Ana mention ya saa 3 hapo Inooro.
Na feel flow yetu kubwa kama Wakenya ni hizo unnecessary, uongo unnecessary.
Mzee ni muongo tu.
Mtu akubalingi ajui.
Juu hadi mimi nishapiga tu zingine, hadi mimi najiambia sasa nini? Na hata kuchapa.
Mtu aliambiwa tanakali za sauti.
Ukisikia mtoto amesema tuseme kama state tu fulani huko US na uijui kama kuna hiyo state, una feel tu jamaa lazima ajue pia mimi najua hii kitu. Sasa una guess tu utaki tu kuonekana tu wewe naye ujui.
Ama hiyo kitu ya kuongea kwa mic inakuanga imetu excite, uamini tu mtu anaweza kuwa anakuuliza swali na kamera. Ni ile tu kosi maoni.
Watu wanakuanga waongo. Fuck. Nilikuwa na dedi. Nani wa baba wakubwa?
Hiyo sasa ndio ilikuwa shida.
Wanaitikia tu kwa uongo ati aliona kwa news ya saa 1. Hadi namuuliza kwa redio ama kwa TV? Anasema alikuwa kazi, alisikia kwa redio. As in mpaka akona kitu, as in hadi anaongeza kwa uongo, anasema vile alikuwa kazi akisikia, unaona? Huyu si ni muongo, atajiua huyu siku moja.
Juadi alikuwa anakasirika katikati. Hiyo kitu imeniudhi sana na sisi kama Wakenya lazima tuangalie.
Lazima tuungane.
Tena unapata tu unde uongo mwingine vile president jana alisema mahindi itakuwa illegal. Jamaa anarudia tu, ai, hiyo si kitu mzuri alifanya.
Anakubali tu.
Ai. Sasa hizo vitu watu wanafanya siku hizi. Umegesa pe nilikuwa naenda. Umeona vile watu wako
Yeah. Wako wapi?
as in wako nyuma kwa kizungu, nataka kutafuta kitu.
Yeah. You have to start somewhere.
Even unachocha, you have to start somewhere. Okay.
Zingine unaanza tu.
Nataka kuanza hadi mimi kulearn ku DJ.
Kasirikie.
Alafu Dan utakuwa MC wangu, sawa?
Sawa. Nitumie ile jina yangu ya kitambo ama nitafute ingine.
MC Dani Celeb.
Azi.
Dani Celeb ndio itaua.
Dani Celeb, ibaki tu hivyo Dani Celeb.
MC Dani Celeb.
Sawa. Ama nitoe MC.
Wewe utakuwa mtu wangu wa digital, mapicha picha pale.
Sawa.
Alafu pia unatubebea masimu.
Mjue hawezi kuibia.
Piga mashow. Sawa.
Tuanze na high school.
Sawa.
Eh?
Alafu matu.
Ayo enda tu ba.
Unaona vile ziko na crowd.
High school inakuanga tuna crowd. High school ninge dance hata news. Kila kitu yubamba. Kila kitu.
Ai.
Niko sure tukiwa high school tuliadvisiwa na mwenda wazimu. Juu tu alikuwa na coach.
Just give him a chance, eh?
Bro, ukitaka kujua high school ni upuzi. Kuna siku fulani time Insider ilikuwa shule. Wakakujanga na kina, unajua Insider kwanza? Naweza kuwa nakupeleka mbio. Hiyo ya pili nakupeleka mbio ama.
Unaijua lakini. Unaijua?
Nenda tu pole pole but naijua.
Sasa si walikujanga na ile mbogi ya machachari. Almasi, Govi ya kumake it.
Govi. Baha.
Baha, ma DVD.
Ma DVD.
Bro, sijaifurahi kuona ma DVD. Nilijua kumbe tulikuwa wajinga. Sijaifurahi kuona ma DVD hiyo design. Nilikuwa tu excited upuzi tu. Na ni kijana, kijana mdogo lakini ameni excite. Ni yani na furaha. Nika notice hii kupiga show kwa high school. Unaweza kuwa hata unapiganga matako lakini ukienda high school utafurahisha.
Eh.
Huko tuko tuna hype sisi.
Ni ukweli.
Juu kwa wanatamaningi show kaa hizi, juu kila siku ni kusoma, at least leo program imechange. Sasa ukifika huko ni una shine.
Na kupata juu kuna event nyingine unaweza enda upate tu kuna mtu anaongea tu hapo upuzi tu, but watu wana chizi na yeye.
Mimi nakupata.
Leo ni wako tu na yeye hapo. Kumbe wewe ndio feel vibe.
Hii ulienda wapi?
Kuna place ulienda ikakukasirisha.
Ulienda wapi?
As in unashangaa.
Most of them zinakuanga rurasho.
Zenye mimi huenda.
Zenye MC ufikiria wanabamba na wabambi.
Okay, wako tuna boy wao.
Kwanza kibonga vernacular na feeling sasa anachukua sasa ile TA yake original.
Ah, niko nao, hawa ni wangu. Hao ndawaua.
Inakuanga umata ko. Ase ulipo lakini ama ni hiyo story tu ya food alafu vae kitenge inafanana na ya bwana harusi.
Juu venye una behave hapo inaonyesha pesa umelipwa. Juu kuna base fulani tulienda, sijui kama nakumbuka hiyo base. MC amejipaka mavitu fulani hivi huku. Anakaa tu mganga tu serious.
Ilikuwa wedding
Alikuwa MC
Ilikuwa wedding.
ya Wakorino hapa.
wa wedding. Sasa hiyo harusi niliara.
Sisahau. Tuliara after hiyo wedding unaniambia nini?
La, sijaichukua invite za harusi tena mchezo mchezo.
Hapa utalii. Sitaisahau. Sitaisahau.
Alafu unajua irini
Bro, sijaijua mtu anaweza serve mokimo kwa harusi ya njahe. Okay, mokimo kwa harusi.
ani watu
Mokimo. Mokimo kwa harusi ya azil.
wakiwa kwa harusi.
Kwa harusi ya Njae, sawa.
Anasema. Kwanza Dalu sheola mokimo njahe.
Unajua kitu ilikuwa mbaya? Nishaiona.
Huyu of course ameona. We umeona bwana.
Mokimo ya Njae.
We hata najua unakulanga, si ndio?
But nakulaga mokimo.
Ile ya mahindi. Ya green ile.
Wanasemaga mahindi njoa. Na hiyo na nyama ndani naweza piga.
Hiyo iko sawa. Sasa kuna mokimo ya njahe.
Naweza chap.
Hiyo nimeonaga tu kwa rorasho na kwa harusi.
Sasa niliona hii mokimo ya njahe kwa harusi bro, nikajua hapa najua tuko njaa lakini ni sawa. Alafu najua si ni vijana wadogo tuna volunteer huko kwa church. Sasa ukiitwa form kaa hii penye kuna mlo, unasikia yani uko on.
Cheki, hakuna chakula nishaikula kidogo nikaendesha kushinda chakula nilikula.
Juu tulipata chakula inaisha. Unajua
Unasema lini Dan?
As in chakula ilikuwa kidogo but kuendesha ili take my whole life. Like the fuck? Hiyo kitu ilikuwa kidogo tu.
so already ulikuwa njaa tena umelose. Umelose kwenda kwa hiyo.
Hiyo yangu kidogo ilikuwa kwa tumbo imepotea.
Umelose kwenda kwa harusi.
Sikulala hiyo day. Fuck.
Sasa huyo MC wao alikuwa amejipaka mavitu, alikuwa anaruka ruka.
Huyu MC ni kwa hiyo same same wedding yenye chakula ni mbaya.
Ulimcheki? Alikuwa anaweza toka tu hapa aruke tu mpaka pale kwani tu. Ngoja.
Na wakoro wanafurahi.
Ai, itakuona ana chizi.
Wanafurahi.
Alikuwa anakaa ni Spider-Man hivi, but sasa Spider-Man mganga. Anapiga tu mpaka juu ya meza usikii.
Alafu mkorino.
Juu kulikuwa na base yenye iko nje nje na base yenye iko ndani.
Sijui
Huko nje ako tu juu ya meza tu.
uku notice alikuwa in character, alikuwa amevaa dress but ni chali.
Mpaka akiongea anaongea na kitu. Kuna line yake ya kubonga tu upuzi. Alafu sasa kitu sana nilikuwa nakwambia ni wasa alikuwa na chizi sasa.
Wasa walikuwa na enjoy uski. Naona huku hivyo mavilemba zimeinuka. Wanadeni.
Oh.
Nasema kweli.
Mimi ndo sipati vibe nini? Unajua ukisha tubone MC hivi pika basi food fiti.
Alafu tena kitu iliniuma ni hiyo line. Ilikuwa line refu. Yaani time yote napiga line kari. Tulikuwa imeniuma. Sitaihurumia huyo jamaa na hiyo ndoa yake.
Unajua kuna time kuna msee alisema ukifanya wedding, before ufanye wedding like a few days, tupostie pia menu. Nikajam kwa hiyo reel lakini sasa naanza kuiona.
Lakini wache tu ikuwe surprise hiyo.
Tupostie menu. Ah ah.
Hiyo si
Na
But
sema tu tupike vizuri but ndawa surprise.
acha nijue kama nitatoka home kama nishakula bro.
Mimi ndawapanga nyi kujeni.
hapana.
Tupostie menu.
Niko na mambo yenyu, niko na idea.
Wacha nijue mko na moki mwanja he bro, nikule tu nyumbani vizuri.
Niko na idea deadly. Hii inaweza kuwa mtakumbuka hii harusi. Unaona sasa tunakumbuka hii.
Alafu harusi tujue watu wanakuja ni wangapi ndio tutengeneze chakula yao.
Unasema nini?
Sasa juu na feel hiyo chakula ni ile yenye walikuwa wanajaribu kufix. Watu wamekuwa wengi na chakula ni kidogo. So hizo vitu walifanya fanya hapo za kumake sure chakula inatoshea kila mtu hapo ndio iliharibika.
Juu kwa matanga ni nyime chakula ni sawa. Kwa harusi bwana, tumekuja hapa kwa furaha.
Alafu mbona
Ati unaniwekea alafu unaniangalia vibaya niende bwana.
But kwa matanga food siuweke tu.
Kwa matanga acha tukunyime.
Watu wanaomboleza nguvu.
kwa nini? Mnaipeleka wapi?
Watu wamelia bwana, weka kitu.
Mnaipeleka wapi hiyo food?
Tulipika tu size.
Bwana, unajua kulia ni nini?
Nilikuwa na machozi mingi singeweza kupika sana. Wewe nielewe bwana. Hapa yani tuko ndio maana kwa harusi tukunyime tuwekee bwana.
But kwa matanga unajua watu hujitolea sana kwa matanga kushinda harusi.
Ya matanga.
Hakukosange mtu wa kupika kwa matanga. Kuna watoto tumekuja hapa kazi yetu ni kuendea kuni. Ama hujaienda matanga wewe ujago. Kuna watoto unatumwa hadi wewe ni mtoto unatumwa kwa boma.
Okay, mimi nilienda kama maana attend, si kama naendea kuni labda.
Si ulikuwa unatumwa hadi shosho yako anakuambia leo enda kwa boma nani kuna matanga usaidie kazi. So usituambie unatunyima food juu hakuna mtu ati wa food. Atulilia. Watu walikuwa.
Na nilikuosha vyombo. Sasa unalipisha kuosha vyombo sasa ama?
Wewe unajua vyombo za matanga, hata kuongea hivyo bro.
Tulia.
Hata usiongee hivyo.
Lakini umeitetea.
Usiongee hivyo.
Watu wakule.
Unajua watu wanakuanga wengi.
Sawa, okay, ina make sense but sasa na kama tanga nipata kani nimesota.
Matanga haijaikosa pesa.
Aida.
Bwana. Kwani nyinyi mmeenda matanga wapi? Labda mjui tunaongelea nini?
Ujala kali kama ni specialist wa hizo
Dini.
Ulimi imekuwa mzito. Ndaongea nini?
Chai inakuanga tu inachemka pale
Kuna birika
So
tunapeleka.
upita ai.
Kuna githeri tu imelala kwa moto. Hii bado hata tujaweka ugali nyama hizi za masaa ingine.
Hii si menu hata ya kesho siku ya matanga.
Hii ni tu hii time tunalialia.
Hii ni ya leo ya wase wamekuja tu kusaidia kuomboleza. Chakula lazima birika ya chai lazima ikuenge iko on tu.
Bado watu wa kaburi wajachinjiwa kuku. Chai inapata mwenzake.
lakini ushaiona zile
Alitotoa huyu. Naongea na nini?
ushaona wale wase wanakaa wameekelea reason yao kupatana hapa tu ndo wakule. Juu kama kuna wase fulani walikuwa na chama, kulikuwa na siku ya kupatana sasa siku ya chama sasa. Wana wekelea mkazo kwa kupika yani wakiingia hivi kwanza tu ni kupika tu kwanza tu, kila mtu anapika tu kwanza tu. Kuna wenye wanakata nini, wenye wanapika tu vizuri yani.
But chama si zinakuanga hivyo?
Wana make sure yani kila kitu ni excess.
Ushaenda chama?
Okay.
Mlikula? Na
Sana.
Okay. Mbona unastuka?
unateta nini?
Sistuki.
Juu chama inakuanga hivyo. Kama Trevor ndo anakula hiyo do, juu kuna zile chama zinakuanga za 6 months, kuna chama za 3 months. Kama ni kwa Trevor, hiyo siku yeye ataandaa mlo, si tuende kwake tudishi, tuvae. Kama ni wamama wavae vitenge zinafanana fanana, watokee wadishi. Hivyo ndo chama zikuwa.
Mimi nishaituma ka representative kwa ingine ya shosho.
Wakudishi, si ndio?
Ingine ya shosho yangu.
Si nilikwambia huyu jamaa ni mjinga. Unaona vitu anatumwa.
We.
Lakini hiyo umeaminiwa.
Wanajua unakula.
Bro, we kwani sitaki kuaminika?
Hiyo mimi siwezi kuamini tu hivi.
Hiyo siku ilipata chama zake zinagongana.
Walikupea pesa?
Akanipatia pesa yake ya kupeleka ilikuwa 20K. Chama zake alikuwa na mbili same day same time. Sasa ndakwenda ile ingine. Juu ile iko na mchuno ya juu. Akanituma huku. Sasa unajua wale wamama pale wananiita mjukuu. Sasa pale mimi ni mtoto. Unajua vile ukiwa around mtoto unasikia tu ukalishe lishe.
Kula maji ni
But hizo chama inadependingi tu pesa mnatoa.
Machapo kwanza zilikaa bro.
Umesikia ka hiyo ya 20K lazima kuwe na food. Hii ya 3,200 hii mwende tu home.
mimi nilikuwa kwa wengine wakipatana hawana doso, wanapiga tu chai na mandazi.
Hawana do na mimi mandazi napika na nini? If hii ngano ya mandazi na baina.
Sasa
Mimi mwenye na host.
As in
Ama hii chai na mandazi wanapigia wapi?
wakipatana hiyo chama nini? Penye watapatana. Lazima tu wapige tu chai na mandazi. Ni kama culture ya chama. As in ongekuwa na flag ingekuwa na mandazi.
Wewe la chai na mandazi nikaitamani.
Wanapiga tu hivyo tu, alafu wanajipikia wenyewe. Huyo mama hadi anakuaga tu ako ready tu, anapiga tu.
Wa mandazi ama wa chai?
Wanatembea na yeye, wako na mama wa mandazi.
Na wa chai?
Si ati ni kwake, penye tutaenda huko tuko na mama yetu wa mandazi wana.
Oh, so kwa hii chama kuna msee anapikanga mandazi.
Unakwambia wase walikuwa na kagoli yao ni kudishi for real. As in ilikuwa wanaekea mkazo. Wakifika kwanza ianze tu kutembea tu. Sasa hii meeting mnapiga mandazi zikitembea tu. Ni culture tu fulani ya mandazi.
Chama.
Mnatamanisha mandazi. Sasa mandazi moto.
Mluya.
Twende mama wangu atakupikia.
Ngapi hivi?
Anapikanga za kuuza, so niko sure utakula za kutosha.
Tuenda na kwa kina huyu jamaa.
Na Dan, anaitwa Dan.
Kina Dan.
Naitwa Dan.
Nienda kwa kina Dan.
Tumekwambia tu sasa hivi bro.
Tulienda kwa kina Dan. Tulienda kwa kina Dan na nilikuwa na mdem fulani hivi. Sasa tukafika hapo hivyo manzi mama Dan ako happy kutuona. Na huyu amekuja na nani? Sidhani kama kwenda kanseti. Amekuja na Monty.
But ni wale wa super tu wa Monty, si unajua?
Sasa
Wale hukula sana.
nini? Ilikuwa tu moja. Sasa tuko kwa kina Dan, mimi na msipa wangu hapo wa hiyo time sasa. Mama Dan akasema juu alikuwa anapika mandazi na kuna zenye zimebaki baki zirudishwe, ziko pesa na uzako, sasa zikarudishwa kwa nyumba. But before zikuje, kwanza tukadishi tu kwanza. Mama Dan ni mtu yani pale hivyo mboga akapiga safi, tukafinya tu ugali na mboga ya kienyeji.
Ugali.
Unajua mboga ya kienyeji tu ile ya Mama Dan tu unaona vinakaa kwa legit.
Yeah.
Kuna wewe hadi hapo.
Tukafinya tu fit ile hadi unasikia lakini Mama Dan hapo umetuweza. Umetuweza hapo.
So udem pia anapiga tu na nyinyi.
Tuko
Apige ametulia tu kama dem tu. Kidogo kidogo amedishi.
Hakuli. Sasa nasema pia amekula na nyinyi ugali.
Tumedishi tu wote hadi unafeel tu mood hapa, unachikiangalia wasee hapa unashika.
watu ukiingia kwa nyumba unaona kila mtu ameshiba.
Unafeel tu nyinyi mmeshiba nyinyi. As in mood ni hiyo.
Wewe kuna ile mood ya kushiba la kuget, una feeling tu useless.
Alafu sasa kuna hii part fulani ya mama, ukarimu wa mama ile ya na hapa kuna mandazi hapa. Kuna mandazi ingine ikiwa imebaki hapa. Msupa akaimaka akasema ai mandazi tuko on. Tukadhani ni mchezo. Akajengwa mbili hivi. Ukarimu madani hata itamnyonga chai. Akapiga tu tena tu bana.
Nyinyi hamkupiga?
Mimi nilikuwa sana, nilikuwa nishashiba.
Kwa nini?
Bro, uelewi watu wanashiba.
Kwa mamangu.
Trevor leo watu ushiba.
Trevor ni wale wase wenyewe.
Nakwambia Trevor. Trevor yake ni intensity.
Kama shosho yako wewe unatumwa mahali ukakula.
Anajua itakubamba.
Yaani wewe badala ya nikupe zawadi, wewe ukienda ukule utakuwa sawa.
Utakula takataka hata siku moja.
Trevor ni wale watu wenye aelewi chakula mbona inabaki.
Anajuanga vitu tamu. Sasa pia huku chapa?
Mimi sikupiga.
Ayo Monty.
Umenichagua.
Unadanganya kwa kila dada.
Ay Monty.
Umenichagua.
Monty wewe.
Hakuna.
Wewe.
Umenichagua.
Ay Monty wewe, ama umesahau. Ay Monty.
Jamii huwezi ni convince hukupiga Monty. Hata huwezi. Hauwezi ni convince hukupiga Monty. Juu msipaka ashapiga ni vitu nyinyi mnaelewana.
Hii ni language yenu.
Hii ni language yenu msipaka.
Basi siku alinitoa chini, sikuwa najua kwa hivyo sharp.
Hawezi kutoa. Mimi sidhani kama kuna mdemu anaweza kutoa kukula wewe.
Mi ile siku nilikuogopa ni ile siku tulienda na wewe ukakula ugali na matumbo.
Walai.
Ukamaliza. Tukaenda base nyingine ukakula pilau. Hey, nilikuogopa.
Sasa hapa makosa iko wapi pia wewe?
Iko wapi makosa?
Lakini ai
Angekula ugali na matumbo ingine huko ndio ingekuwa makosa. Pilau.
But unajua hii tunajua najuana. Hii ingine nilipigwa surprise. Hii wewe unanijua.
but najiintroduce.
Hey. Hivyo.
Mandazi 7 hivi.
Hey. Hata ujoke.
Zilikuwa moto hizo mandazi.
Ni zile after kushauzwa yenye imebaki sasa.
Hizo labda 4 hivi.
Wewe.
Sasa ingekuwa wewe sasa.
Sahi ama kitambo?
Trevor haelewi kushiba nini.
Sahi ama kitambo?
Kitambo. Sahi siwezi kula mandazi.
Ah. Sema na uoga.
Sahi ni fresh vile.
Unajifanya.
Mimi ngano.
Trevor juangi hata ile kitu ya jokes ya unaweza kula. Trevor atakula.
Kwani hiyo kitu inakuanga joke?
But
Ai, saa ingine ni ya story tu.
Saa ngapi?
unajua ndio maana nakwambia
Mi kuna mtu najua anachukia mwenzake juu alikuja kwake akakula kiporo yake. Sasa waliita mtu, msee alimuita kama mimi nikuite kwangu, si ndio? Jana nilipika ka food kadogo. Wewe unajua kuna kale kamchele umetengeneza kako. Ka kitu kako tu kadogo.
ni special tu hadi nileka sijui nini hizo.
Baada wakapiga shada, huyu jamaa akaenda kitchen manze akachapa food ya msee. Msee akajaa. Akamwambia, but mimi nilikuwa na mget, huwezi kupiga hiyo.
Kwa nini?
Usipige hiyo yangu ya jana, hiyo nilikuwa nimeweka.
Ai dan. Ile kitu tulikuwa tunakosana na huyu jamaa. Umeona sasa?
Lakini usiguze hiyo.
Huyu jamaa sasa ati ilimshinda, ameiweka weka hii nini naona hapa.
Wewe unaona nini?
Ai. Naona chakula imebaki hapa, hii tuharibu hii.
But mimi nilimuelewa. Hata mimi nakasirikia. Hiyo tamaa yako unaenda ukikula kula chakula za watu.
Sasa utamsamea la juu ni base tu.
Nitamsamea but hiyo tabia usirudie, sawa?
Sasa nikikuja kwako ni strike tukaa hiyo.
Gani?
Ni kitu kuna food.
Sahi jaribu. Kitambo ndo nilikuwa mbaya.
Ndakula bana.
Trevor na atakula.
Ndio maana nilikuwa nakwambia ni kujuana. Unaona kama Trevor ukimwona kwako, Trevor amefika kwako. Usianze kuuliza Trevor kama utakula. Kama kuna chakula pea Trevor.
Mpe.
Unaona? Si question kama iko mpe mapema mmalizane tu.
Ina save hadi time.
Malizane tu azin kazi.
Juu labda inaweza kuwa ndio kitu imemleta. Wewe unataka kumpigia pigia mastori.
Mimi
Mpe afanye kitu kingine.
Mpe tu.
na respect kwa rafiki yangu.
Kama
Siwezi kuja kwa ndugu yangu nikose kula. Unajua mimi naishi na culture ya kitambo.
Oh, respect yako ni chakula.
Ni culture inakuanga hivyo.
Umesema chakula inaitwa respect.
Community watu walikuwa wanaishi hivyo.
Lini?
Ukivisit mtu lazima ukule.
Lini?
Kitambo.
Okay, sawa.
So unaona hii karibu hii community inafanya mnaishi vile mnaishi siku hizi na chuki, unachukia jirani.
nani anachukia jirani?
Sawa.
Nani?
Wewe wako si anaua mapaka umtaki?
Lakini wewe mtu anaua paka unamtaka kweli? Azi nini ngi unafanyaga? Paka uogopi tu unaua si kuku bwana.
Bana utasema
Sawa.
Sasa watu watatu wananipenda, mama, baba na mwenye na kitu mali.
Sawa.
Unafikiri huyu jamaa akiongea anaweza kufanya kitu?
Sawa. Utajua kwa hiyo familia niko na influence.
Brother yake mbigi kwanza, firstborn ni boy wangu mbaya.
Hiyo familia niko na influence. Kama ujaribu.
Hiyo ni TikTok bwana. Hapa tunaongelea marriage.
Sawa. Sawa. Hiyo nyumba mimi naitwanga na gather.
Unaitago nini?
Mikutano.
Dada alisikia fiti ati siku hizi alitwanga hizo meetings za watu wakubwa.
Sikuwa naamini nimekuwa mkubwa hivyo.
Umekuwa mzee.
Pia hiyo.
Amefika ile level yenye saibu dake anaweza muuliza kitu, sasa unaonaje?
I know you have wisdom somewhere.
Ninunue ile shamba huku kwingine ama niacha? Unge suggest aje?
Wewe unaonaje?
Ukishaanza kwa hizo conversations na bado hujapeleka mtu nyumbani, jua
Hiyo kitu ya kupeleka mtu nyumbani hiyo, mnasemanga tu. Watu wa kupeleka si wengi hivyo venye mnadhani.
umejaribu wangapi hivi?
Ah, si unaona tu huyu si wa nyumbani.
Ni wa?
Huyu ni wa hapa tu.
Wapi?
Hapa tu around.
Dante peleka mtu home.
Azi, mamangu hata hana haraka.
Mamako si uliambia juzi alikuuliza?
Kitambo, hii juzi ni nimenotice relationship yetu imegrow. At least tuliongea for a minute, tuliongea kama for long kidogo, tulikuwa na conversation.
Unajua kuna msali aliniuliza kama niko na picha ya baba yangu nikiwa hivi.
Kunayo?
Sina. Hata tu nikiwa mdogo.
Hata mimi sina.
Uko na budako mkiwa tu hivi, ukiwa hivi msee mbigi.
Sina.
Ni serious.
Niko naye.
Ha?
Niko naye.
Hey.
Uko kwa hiyo picha na yeye ama wewe umempiga?
Siwe ulimpiga.
Tuko naye.
Ni wawili tu.
Ah, si wawili.
Wachana hii ya family wewe.
Picha tu mzuri ama ile tu ya mbio mbio, hebu tuchukue kitu. Picha tu yani.
As in wewe na baba yako, son father photography.
Okay, ni son, father and others, but ni reason.
Tunaweza hiyo kumbe hauna hiyo inakuanga vibe.
Ah, hiyo count. Part ya recent tutakupea.
Recent. Nyi hata mko na recent.
Kuna
Mimi
Alafu
hasira.
Dan hata ya kitambo hauna.
Alafu nasikia nini?
Ya kitambo niko naye. Nikiwa si wawili.
Uko na picha na babako? Si hizo ati amekubeba hospitali.
Si hiyo, si.
Huyu jamaa pia.
Hiyo siku kwanza nakumbukanga juu alikuwa amenichapa alafu mtu wa picha akakama.
Mimi tunakuaga na picha na babangu tumevaa kofia same. Lakini nilikuwa mweusi.
Uko tu hivyo bado.
I think hiyo huyu msee alipiga. Ni wale wasee ya kubalance fit for real.
But ni kitambo, what the fuck?
Yeah, sasa unaona juu ilikuwa kitambo. Mbona mnakaa mnanijaji?
Mimi challenge, ndaenda kupiga picha na babangu.
Mko na kwenye mko na ile album, photo album. We Monty mko nayo?
Jamaa labda alishauza.
Nani? We kuna
Yetu watu walichukua chukua picha zao. So hatuna. Watu waligrow wakachukua chukua picha zao hapo kwa hiyo album.
Wanaenda nazo wapi?
Mtu akienda kwa kama brother yangu alichukua zake, sister yangu niko nazo.
Wewe zako. Sijaona zako. Ulichukua?
Niko na 2 3 hivi. Nitakushow.
Anafaa tuone. Ushaona picha huyu jamaa akiwa mdogo? Anakaa alikuwanga amekodoa kukodoa. Unajua mtoto akiwanga mdogo sana.
Alilia kuzaliwa hivi.
Alizaliwa aje?
But huko niko handsome.
Wewe uliniambia hiyo story.
Unaniambia nini mlalo time?
Msa alinipiga story, aliniambia alizaliwa na macho normal.
Alafu nini ka happen?
Sasa kakuwa abnormal. Ai. Kadedi.